Leo tunakuletea mwaka mmoja wa mbunge wa jimbo la Gando Salim Musa Omar linalopatikana katika wilaya ya Wete mkoa wa Kaskazini Pemba hapa Zanzibar. Jimbo la Gando lina jumla ya shehia 8 ambazo ni Mgogoni, Finya, Kinyasini, Kizimbani, Ukunjwi, Junguni, Gando na Fundo, likiwa na zaidi ya wakazi 36,000. Lipo katika wilaya ya Wete mkoa wa Kaskazini Pemba, Zanzibar. Katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wananchi wa jimbo hili wanawakilishwa na Salim Musa Omar, mbunge kupitia Chama cha Mapinduzi CCM, aliyeshika nafasi hiyo ya ubunge baada ya kushinda katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2020.
Napenda kuwashukuru wananchi wa jimbo la Gando, lakini pia naishukuru serikali yangu ya Mapinduzi ya Zanzibar, lakini pia naishukuru serikali yangu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutupa mashirikiano ya hali ya juu, maelekezo ya hali ya juu, Chama cha Mapinduzi pamoja na Bunge la Jamhuri ya Muungano.
Shughuli kubwa za uzalishaji kwa wananchi wa jimbo la Gando ni uvuvi, kilimo, ufugaji, biashara na ujasiriamali, ambapo wananchi wamekuwa wakijivunia uwepo wa rasilimali bahari na ardhi yenye rutuba. Tangu Salim aingie katika nafasi hiyo mwaka 2020, ameendelea kutekeleza kwa vitendo ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi mwaka 2020-2025, ambapo makala haya yanakusudia kuonesha baadhi ya shughuli na mambo mbalimbali ambayo yamefanywa na mbunge huyu kwa wananchi wa jimbo la Gando kupitia sekta ya elimu, afya, uchumi na uwezeshaji, siasa na utamaduni, sambamba na kubainisha vipaumbele kwa ajili ya miaka ijayo.
Na adhima ya kuhakikisha nasimamia suala la tatizo la maji katika viunga vyote vilivyokuwa havijafikiwa kuweza kutatuliwa suala hili la maji ili tuweze kulitatua kwa haraka zaidi.
Kwa mwaka 2021 ameonesha njia na mwanga wa tumaini jipya kwa wananchi ambao wengi wao walikuwa wakiota maendeleo ambayo yalisuasua kwa muda mrefu.
Tulichokana na yule nitakufanyieni hivi, mtapaishwa juu, mtafanya hivi, mwisho wa siku tunakuja kukutana tena tarehe zikifika. Ndio maana tulikuunga mkono. Sisi tupo nawe muda wote, bega kwa bega, hatukuachi mkono.
Kwa sababu tunachohitaji sisi ni maendeleo ya wananchi wa jimbo la Gando. Wengi walipita lakini hawakuyafanya kama anayoyafanya Salim.
Elimu imekuwa ni kipaumbele kikubwa kabla na baada ya kuwa mbunge, kwani amekuwa akisaidia wanafunzi kutoka katika jimbo lake kwa kuinua maendeleo ya elimu jimboni na nchi kwa ujumla. Kwa kipindi cha mwaka mmoja ameweza kutekeleza mambo mbalimbali ikiwa ni pamoja na kuchangia ada na gharama mbalimbali za masomo kwa wanafunzi walioko vyuoni wanaotokea katika jimbo la Gando, ambapo jumla ya wanafunzi 33 wamenufaika na misaada hiyo. Pia mwezi wa 12 mwaka 2021 ametimiza ahadi yake ya kulipia gharama za masomo kwa vijana zaidi ya 30 kutoka katika jimbo la Gando waliopelekwa jijini Dar es Salaam kupata ujuzi katika chuo cha ufundi stadi VETA na kuahidi kugharamia zaidi ya vijana 500 mpaka kufikia mwaka 2025.
Vijana hawa nitaondoka nao 30. Nilitoa tangazo la 20 lakini wameongezeka tena 10 na sitaki kumdisappoint kijana yeyote, lakini nitaongeza tena 20 kwa ajili ya kutimia 50.
Nafasi hii ambayo ameichukua kuwachukueni nyinyi kuwapeleka katika mafunzo hayo ambayo ameyazungumza hapa ni jambo kubwa sana. Ni lazima kwa hali yote ile muthamini jambo hili ambalo amewatunukia.
Katika kuhakikisha elimu inakuwa katika jimbo la Gando, mwaka 2021 ameweza kugharamia walimu zaidi ya 20 kutoka katika vyuo mbalimbali hapa nchini kufika katika jimbo hilo kufundisha katika skuli mbalimbali ili kusaidia na kukuza ufaulu kwa wanafunzi, huku mbunge huyo akigharamia karibia kila hitaji muhimu kwa walimu hao. Ameweza kugharamia kompyuta mpakato yaani laptop 6 kwa wanafunzi wanaotokea jimbo la Gando wanaosoma katika vyuo vikuu hapa nchini. Ameweza kuchangia vitabu na vifaa mbalimbali vya masomo kwa wanafunzi 30 Waliofaulu kidato cha 4 mwaka 2020-2021, sambamba na kuwazawadia fedha taslimu wanafunzi hao pamoja na vijana 70 waliofaulu darasa la 6 2020-2021, huku zaidi ya shilingi milioni 5 zikitumika kwa ajili ya shughuli hiyo ya kuwapa motisha au hamasa wanafunzi waendelee kufanya vizuri. Kwa kushirikiana na Muzdalifat Foundation ameweza kutoa vikalio, yaani viti na meza za kujisomea katika skuli kadhaa zilizo na uhaba wa vifaa hivyo.
Tumefurahi kupokea hivi viti kutoka kwa mbunge kwa sababu idadi ya wanafunzi tuliokuwa nayo na idadi ya viti ambavyo vipo haviwiani. Kwa maana kupata kwa hivi viti ni sehemu moja ya mafanikio ya kusukuma mbele elimu.
Upungufu wa majengo ya skuli, yaani madarasa na ofisi za walimu, umemfanya mbunge huyu kugharamia ujenzi wa majengo hayo kuanzia msingi mpaka kupaua ili kuhakikisha anatimiza wajibu wake wa kutatua changamoto au kero mbalimbali za wananchi.
Skuli yetu tulianza na vyumba viwili kama tunavyoviona, ambavyo takriban vilijengwa vitatu, lakini cha tatu tukatumia kama ni stafu na ofisi ya mwalimu mkuu. Kwa hiyo alikuja Mheshimiwa mbunge, Mheshimiwa Salim Musa, na ilikuwa kuna jengo hili ambalo lilikuwa lishapigwa foundation ambayo ilikuwa inahitaji tupate vyumba kwanza ilikuwa ni vyumba viwili, ofisi ya mwalimu mkuu, lakini kwa bahati nzuri pia akaongeza tena chumba cha tatu. Kwa hiyo ikawa ni vyumba vitatu na ofisi ya mwalimu mkuu.
Mwaka mmoja amefanikiwa kuunga mkono kwa vitendo dhana ya uchumi wa bluu ambayo ni kipaumbele kikubwa cha Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kuwasaidia wananchi zana za uvuvi, fedha taslim kwa ajili ya shughuli za ufugaji wa samaki ili kuinua kipato cha mtu mmoja mmoja jimboni na nchi kwa ujumla.
Nakukabidhi nyavu hizi zenye thamani ya shilingi milioni 5 na kutakia kila laheri katika kikundi chako cha uvuvi. Sisi jukumu letu ni kumsaidia Mheshimiwa Rais katika ajenda yake ya uchumi buluu, lakini wasaidizi wakubwa ni nyinyi wananchi ambao mko katika utekelezaji.
Utoaji wa vifaa wezeshi, yaani vigari vya kutumia umeme na baiskeli kwa watu wenye changamoto ya ulemavu limekuwa ni jambo lililogusa nyoyo za watu mbalimbali ndani na nje ya jimbo la Gando, ambapo kwa kipindi cha mwaka mmoja ametoa vifaa hivyo kwa awamu tatu tofauti.
Mheshimiwa Mbunge, wewe ni injinia unafanya kazi ya welding.
Tutamtembelea Salum chaja yake ndio hapa.
Baadhi ya wale waliopatiwa vifaa hivyo kwa ajili ya kurahisisha katika mizunguko yao ya kila siku pamoja na shughuli zao za kujiingizia kipato.
Siku hii ya leo namshukuru Mwenyezi Mungu amenijalia nimepata mchango huu wa Mheshimiwa mbunge wetu wa Gando, ikiwemo Kizimbani, Finya na kwingineko.
Haijawahi kutokea kwa walemavu, yani kupitia utaratibu wa mtu kama huyu, yani kuweza kufanya hivi. Awe kwa kiongozi sisemi, manake hata kiongozi au wengineo, basi yeye ana mfano mkubwa sana mpaka kufikia sasa hivi.
Itanisaidia mwanangu kwa kuendea kama skuli, popote anapotaka atakwenda.
Hapa mbunge mimi namshukuru, amenipa miguu kwa sababu nilikuwa sipati kutoka hapa wala kule kwenda sehemu yote mpaka nipate mtu, na watu wana shughuli zao tofauti.
Nimeweza kuwafikia walemavu katika mwaka huu tunaoishia sasa hivi takriban 60% ndani ya jimbo langu. Nataka niahidi ndani ya mwaka huu ambao tunaanza kesho nitaweza kumalizia 40% ya ndugu zetu wenye uhitaji maalum, yani walemavu, katika kusupply vigari kuweza kuwasababisha na wao waweze kujisikia watu miongoni mwa watu na kuweza kufika mahali aidha mwao kwa kazi au kwenda kuweza kusalimia jamaa zao.
Vipaumbele vingine vilivyotekelezwa kwa kipindi cha mwaka mmoja ni pamoja na kurahisisha na kuwezesha upatikanaji wa huduma muhimu kama vile maji,
Nimepokea mabomba ya inchi 4 ambayo yatatumika kwa ajili ya kuwapatia maji safi na salama wananchi wa kijiji cha Taifu.
Na mimi nimejitutumua tu kuweka reserve ya maji ili yakiweza kutoka tuweze kuwa na reserve yetu hapa na wananchi waweze kujua wanakimbilia wapi endapo maji yakikata.
umeme, afya, barabara, ujenzi, ununuzi wa gari la kusaidia wananchi katika matatizo na ukarabati wa madrasa pamoja na misikiti. Mbunge wa jimbo la Gando Salim Musa Omar Akielezea kwa undani sababu zilizofanya aweze kufanya yote hayo kwa kipindi hiki kifupi cha mwaka mmoja.
Niliahidi wananchi wa Gando kwamba ningeweza kuwajengea hospitali ambayo itakuwa na kutibiwa wanawake watupu na madaktari watupu, lakini jambo hili limekuwa zito kuweza kulitekeleza katika mwaka huu kwa sababu zifuatazo. Moja ni kwamba ardhi sikuweza kuipata ardhi ambayo nilitarget kwamba niweze kujenga hospitali hiyo, lakini mbili, taratibu za kiserikali zilikuwa zinanitaka mimi kuweza kufanya mambo mengine makubwa zaidi ambayo yalikuwa yamenifanya sikuweza kuyafikia hadi wa sasa, lakini bado sijakata tamaa. Nimeshafanya vikao na wahusika ndani ya Wizara ya Afya, na insha Allah siku za mbele hapo tutaweza kulitimiza hili, nisiwe miongoni mwa watu ambao nimefeli katika kutekeleza ahadi zangu. Lakini pia niliwaahidi vijana katika kuwasapoti katika nyanja tofauti za ujasiriamali, mfano kama ufugaji wa kuku. Nimeanza na vikundi vinne, alhamdulillah rabbil alamin, tunavijengea uwezo, lakini pia tunavitengenezea urasimishaji wa kuweza kuwa na bank account pamoja na uongozi mzima. Lakini pia nimefanya mazungumzo na waziri ambaye anahusika na vijana, ambao kuna fungu ambalo inshallah litaingia, na mimi mwenyewe nimeshaanza kutanguliza fungu fulani kwa vijana hawa kwa ajili ya kuweza kutimiza ufugaji wao wa kuku kuwa katika hali ya productive way, na waweze kuweza kufaidika nao, na iwe kama ni sehemu moja ya ajira kwa wao na pia kuweza kuwasaidia wazazi wao in the near future. Lakini kubwa zaidi ni kuweza kumsaidia Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi katika kufikia azma yake ya kuleta ajira 300,000 katika uongozi wake, ambazo ajira hizi 300,000 alijipambanua wazi kutoka katika kipindi cha kampeni kwamba ziko ajira ambazo zitakuwa ni rasmi, lakini kuna ajira ambazo zisizo rasmi. Miongoni mwa ajira ambazo sio rasmi ni hizi ambazo za ujasiriamali, ambao tunatakikana sisi vijana tuache kukaa mitengoni, tuende mashamba, tufanye creativity nyingi ili kuweza kutafuta riziki katika nyanja tofauti. Lakini ukiangalia changamoto nyingi ambazo niliziahidi kwamba nitaziweza kuzitatua, nimeweza kuzitatua. Moja ni katika kijiji cha Chokaani, niliwaahidi kwamba ningeweza kuwapelekea umeme. Baada tu kuwa mbunge, nililia na jambo hili kupitia serikali yangu sikivu ya SMZ, kwa namna nilivyokuwa naona, kwa sababu vijana na kwenda wanavua samaki wengi. Kama sehemu ile isingekuwa na umeme, basi tusingeweza kuwa na productivity ya hali ya juu, isipokuwa sasa umeme unakwenda, na mimi kama mbunge nitaendelea kujenga soko la kisasa, nitawekea cold room au mafriza kwa ajili ya kuweza kuhifadhia samaki zao pale ambapo watashindwa kuweza kuwauza wote kwa siku ile, ili waweze kuwa na hifadhi ya samaki zao. Nashukuru pia Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa kunisaidia kuweza kuingilia mgogoro wa ardhi uliokuwepo katika kijiji cha Chokaani, na sasa hivi vijana wale wana uwezo wa kujenga nyumba za kudumu ambazo ni za tofali na kuweza kujenga hata gorofa mtu kama ana uwezo kando kando ya bahari ile ambayo miaka 60 na kitu nyuma walikuwa hawaruhusiwi kujenga nyumba ya kudumu, isipokuwa wanatakiwa wajenge mahema au nyumba ndogo ndogo za udongo, kwa sababu tu ardhi ile ilikuwa imehodhiwa na mtu fulani. Lakini nawashukuru hata hao watu walikuwa wamehodhi ile ardhi pia walikuwa waungwana na wakawa tayari kukaa pamoja na serikali, na hatima yake sasa hivi wananchi wa Chokaani wanaenjoy keki yao ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na ardhi ambayo kimsingi ni mali yao kama wananchi. Lakini sambamba na hilo, Chokaani hiyo hiyo ninayozungumza, ambao ni sehemu ambayo mimi naiangalia ni moja kati ya potential katika kuleta uchumi buluu. Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi amenisaidia kupitia wizara yake ya miundombinu kuwekwa barabara ile kuwekwa katika kiwango cha lami ambayo itaanza hivi karibuni inshallah. Mwenyezi Mungu awatie nguvu watendaji wa wizara ya miundombinu ili waanze hili jambo haraka sana iwezekanavyo, ili na sisi tuweze kuwa na la kujitapia kwamba tuliahidi lakini sasa tumetekeleza. Nimefikia hata vikundi vya uvuvi kuweza wengine kuweza kuvipatia mitego ambayo walikuwa ni dream kwa wao, ni kama ndoto. Sasa hivi wanaenda bahari kuu wakitumia jarife ambazo mimi kama mheshimiwa mbunge nimeweza kuweza kuwapatia kwa kutumia fedha yangu tu mfukoni na kuweza kutumia wadau wengine ambao wamekuwa na mchango mkubwa kwangu mimi, kwa sababu tu waliiona dhamira ya dhati ya kutaka kuleta maendeleo ndani ya jimbo langu.
Swali la msingi ni je, vipaumbele vya miaka ijayo katika jimbo hili ni vipi hasa?
Mwakani nimeadhimia kufanya mambo yafuatayo. Moja, Na azma ya kutengeneza kiwanja cha watoto cha kufurahia ndani ya jimbo letu, lakini pia na azma ya kuhakikisha nasimamia suala la tatizo la maji katika viunga vyote vilivyokuwa havijafikiwa kuweza kutatuliwa suala hili la maji ili tuweze kulitatua kwa haraka zaidi. Lakini kubwa zaidi ambalo tayari preparation zake zishakaa sawa ni kutengeneza ukumbi ambao utakuwa una uwezo wa kuaccommodate watu zaidi ya 500 mpaka 700 kwa wakati mmoja, ili kwa ajili ya kuweza kufanyia shughuli mbalimbali za kijamii ikiwemo harusi na mambo mengine ya mikutano ya kisiasa ambayo utakuwa pengine ni nusu ya bure, labda waweze watu kuweza kuchangia umeme na usafi. Lakini pia na mpango wa kujenga ofisi ya jimbo kwa ajili ya uhai wa chama changu, uendelezo wa uhai wa chama changu cha Mapinduzi ndani ya jimbo langu hapo katika eneo la Minyenyeni insha Allah. Mwenyezi Mungu aendelee kutulinda, Mwenyezi Mungu aendelee kutupa mashirikiano ya pamoja, Mwenyezi Mungu aendelee kutupa upendo wa tujuane kwamba sisi sote ni ndugu. Mwenyezi Mungu atuwekee kando migongano ya mitazamo ya kisiasa kwa kipindi hichi ambacho tunatakikana tuweze kujenga taifa zaidi kuliko kuleta hoja za kisiasa ambazo kwa muda huu hazina tija. Mwenyezi Mungu afanikishe tuweze kuwa hai na wazima ili tuweze kuyatimiza malengo ambayo tumejiwekea. Na inshallah kwa wale vijana ambao wana hamu ya kujiendeleza kimasomo katika taasisi yetu, katika taasisi ya nchi yetu ya VETA, wajitokeze katika ofisi ya mbunge ili waende kujiandikisha majina yao pamoja na kuweza kuweka engagement maalumu ili tuweze kuwafikia kwa haraka zaidi.
Kwa muhtasari, hayo ni miongoni mwa mambo ya msingi ambayo mbunge wa jimbo la Gando Salim Musa Omar ameweza kuyafanya katika kipindi hiki kifupi cha mwaka mmoja, nasi tumekuletea kupitia makala haya maalum.
Mwaka mmoja tuseme takriban pengine ushafika au haujafika, lakini tunaona mafanikio ni mazuri ya mbunge.
Kwa sababu ndani ya mwaka mmoja huu kafanya mambo makubwa ambayo wabunge wengi ambao waliopita hawajafikia. Lakini ndani ya muda mfupi sana yeye amefanya mambo ambayo kwa kweli katika jamii anaonekana. Kwa hiyo ni jambo la kumpongeza na tunamuomba azidishe juhudi yake hiyo hiyo na moyo huo huo, asirudi nyuma.
Mimi niendelee kuweza kumshukuru Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan, Dr. Philip S. Dori Mpango, makamo wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini nimshukuru kwa dhati sana Rais wetu wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Rais msikivu, Rais Jemedari, na wasaidizi wake wote wawili, makamu wa kwanza wa rais, lakini pia jemedari wetu Hemed Suleiman, makamu wa pili wa rais. Hawa ni watu ambao sisi wabunge tunajisikia comfort sana. Ukipiga simu moja tu imepokelewa na unapewa maelekezo ya haraka sana, na mwisho wa siku unatatuliwa changamoto zako haraka iwezekanavyo, na kazi inakuwa very smooth na inatuongezea hamasa zaidi ya kuweza kufanya kazi kwa sababu ya uweledi wao na uchapakazi wao na ushupavu wao.
Ukiwa una swala lolote linalokutatiza, maoni au hata malalamiko, fika katika ofisi za mbunge wa jimbo la Gando au mfuate moja kwa moja kupitia akaunti zake za mitandao ya kijamii, Instagram Salim_Omar, Facebook Salim Musa Omar.